Wageni wangu tayari wako studioni. Mwenda Mbijiwe ni mtaalam wa maswala ya usalama. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Nashukuru.
Uliposikia kauli hiyo ya Nkaissery, nini ambacho kilikujia kwenye fikra zako kama mjuzi wa maswala ya usalama?
Yeah. Asante. Kwanza kabisa nakubaliana na Nkaissery. Kuna siku inafika ufai kubishana na serikali. Hata kama serikali inapiga siasa na hata kama serikali iko on the wrong, amri kama hiyo ikitolewa, kwanza unafaa uitii, kisha uende kwa malawyers wako kama mwenzangu hapa. Ame Nasir nasikia ndiye amemwakilisha kwenye koti. Upigane vita hivyo kotini, lakini amri ya serikali lazima uitii. Na kusema ukweli, Joho ana wakati mgumu, manake yule aliye waziri wake wa usalama ni anayeitwa Jenerali Joseph Nkaissery. Ni vizuri kujaribu kuelewa huyo ni jenerali, na yeye amesema hatakubali kwamba mwenzake yule aliyetangulia Lenku tulimuondoa kwa sababu alionyesha unyonge na udhaifu.
Lakini
Huyu si mnyonge, si mdhaifu, na kuhakikishia Joho atakamatwa leo hivi, atakamatwa kama hatarudisha hiyo bunduki.
labda ndio sababu tumeleta Danstan Omari ambaye ni wakili atueleze sheria inasema nini kuhusu umiliki wa bunduki, ni wakati gani ambao unapaswa kurejesha ile bunduki na ni mikakati gani ambayo labda imewekwa na sheria kuhusiana na umiliki wa bunduki na kurejesha kwa bunduki hilo. Lakini labda nikuulize, una bunduki wewe?
Yeah, ndio mimi ni mmoja wa Kenya wameruhusiwa kubeba bunduki.
Kwa nini unayo bunduki?
Kwa sababu nyingi, mojawapo mimi ni mfanyi biashara, na kwanza kabisa mimi nilikuwa mwanajeshi wa angani, na katika kutumia bunduki nilikuwa sharpshooter, nilikuwa mojawapo wa wale waliowakilisha kikosi changu cha Air Force kwa competition za silaha za kupiga shabaha. Kwa hivyo ningesikia ninajiwaste sana, najitupa sana kutembea umuhumu bila kubeba bunduki. Wakati mwingine uende ukakabiliana na hali ambayo ilihitaji mtu anajua ujuzi wa kutumia bunduki akasaidia. Baada ya Westgate hasa tulipoona wamiliki wa kibinafsi wa bunduki, kazi nzuri waliofanya kuwazuia wale magaidi, na siku hizi kukiwa na ugaidi hivi, na mimi pia ni sura ambayo imejulikana sana siku hizi kwa vita dhidi ya ugaidi. Singependa kuachilia maisha yangu yaondolewe na mtu holela hivi. Lazima ikiwezekana nibebe bunduki, na serikali ilipodhani inatosha nikapewa, ninayo, huwa nabeba, sio siri.
Kwa hivyo kwa ile kauli ya Nkaissery pale, tutakapo tuondoe jina Joho tuweke jina Mbijiwe, utarudisha hiyo bunduki?
Mbijiwe. Na kuhakikishia, kwanza ilinichukua muda mrefu sana, licha kuwa ni kwa mwanajeshi, ilinichukua muda mrefu sana kuipata. Na nikatumia process kubwa, nikapitia vetting, nikapitishwa vetting ya National Intelligence, kila yote hiyo nikapitishwa. Nilipohitimu nikapewa. Wakiniitisha sasa hivi hata sitamaliza dakika 5 nikiwa nayo, nitaisarenda kwa police station iliyo karibu na mimi, kisha nirudi nimuulize Nkaissery, vipi General, mbona umechukua hii kitu yangu hii? Ilinigharimu pesa nyingi sana kuidudua.
Labda tuende kwa Danstan Omari, tuangalie sasa sheria inasema nini kuhusu umiliki wa bunduki. Nani anayepaswa kumiliki bunduki?
Jambo la kwanza ni kwamba nimkosoe ndugu yangu hapa, ni kwamba bunduki hazipeanwi na Nkaissery. Bunduki zinapeanwa na serikali. Nkaissery sio serikali. Kunayo katiba ya Kenya ambayo iko sasa. Kuna sheria ambayo inaitwa Cap 114 ya sheria za Kenya ambayo inaangalia jinsi ya kupeana bunduki kwa mtu ambaye si askari, kwa mtu ambaye si jeshi, mwananchi wa kawaida, raia ambaye anataka kumiliki sheria bunduki. Zile sheria hazijatolewa na hii taifa bado hatumo kwenye harakati za vita ile inaitwa national war. Bado sheria ziko, na Jenerali Nkaissery aambiwe kwamba hizo matamshi anazozitoa haziko kwenye sheria. Wacha nielekeze wa Kenya katika kipengele cha 3 cha sheria za bunduki za Kenya, the Firearms Act, kuna kile kinachoitwa the Firearms Licensing Board ambayo iko katika kipengele cha 3 cha sheria ya Firearms Act. Ile board katika kipengele cha kwanza inasema kwamba mtu anaweza fanya ombi kwa licensing officer, ambaye ule chief licensing officer Ni mmoja wa wale wanaokaa katika ile board. Ile board tu peke yake katika kipengele cha pili ndiyo inakubalia mtu kupata bunduki, ndiyo inayoamua kunyang'anya mtu ile bunduki. Tatu, kila bunduki mtu akonayo anapewa license ya 1 year, mwaka mmoja. Ile mwaka ikisha, unafanya application for renewal. Katika ile renewal unaenda kuangaliwa proficiency, unaenda kuangaliwa kama kweli wewe unaendelea kutimiza yale matarajio ya ile board na ule mtihani waliokuwekea. Kwa sasa Nkaissery is not a member, yeye sio member wa ile board. Pili, yeye hana nguvu kuterminate license ya yeyote, ni ile board. Na ile board ikikaa iamue kwamba Joho atanyang'anywa bunduki, basi wata invoke kile kipengele cha 5. Kipengele cha 5 cha sheria hiyo kinaeleza ni sababu zipi mtu anaweza fanya zimfanye anyang'anywe ile bunduki.
Labda kabla tujaangazia hizo sababu, hiyo bodi huwa ni kina nani wanaketi kwenye hiyo bodi?
Kwenye hiyo bodi watu wanaoketi pale kuna wale ambao ni wajuzi wa kisheria. AG anatuma mtu wake pale, NSIS inatuma mtu wake pale, CID inatuma mtu wake pale. Kwa hivyo ni kikundi cha wale ambao wanashirikiana na security apparatus za taifa mzima. Ni watu zaidi ya 12. Kwa hivyo si mtu mmoja anaweza jifanya kwamba yeye mwenyewe atakaa na kuamua atakupa ama hatakupa.
Lakini anaweza kushauriana nao. Mwende unaweza pia kuchangia. Anaweza kama Nkaissery, kama waziri wa usalama,
Kuna nafasi yake nitaifikia katika kipengele cha 12, nitaifikia ambapo yeye kama waziri nguvu zake ni zipi kulingana na kipengele cha 12.
Naam.
Na hapo hapo nitakubaliana na upinzani wa mwenzangu na nipingane nao kwa upande mwingine. Manake swala uliloniuliza hapo mwanzo ni kama nakubaliana na matamshi ya Nkaissery. Kwa hivyo katika kupingana kwa mimi hapo ni ukweli kwamba waziri wa usalama hana mamlaka sana kwa yule atakayemiliki ama hata miliki silaha ama bunduki. Yule ana nguvu hizo ni Chief Licensing Officer. Na hata ukisoma kwenye Firearms Act, kazi nzima yote hiyo imeachwa kwenye mikono ya Chief Licensing. Na katika suala hili la bwana Joho, ama yeyote hata iwe ni mimi, kama Chief Licensing Officer anayo sababu yoyote ya kuona kwamba mimi sistahili kuwa na bunduki, na mwenzangu ametaja kunazo sababu kadhaa. Kwa mfano, tabia zangu zimebadilika, nimekuwa mtu wa hasira, wa ghadhabu, I can't control my anger. Sasa mtu kama huyo ni hatari kumpa bunduki. Ya pili, labda nimepagawa, akili zimeniruka, sababu kadhaa, labda nimekuwa mgonjwa, vitu kama hivyo. Na hata mtu labda amekufa, akifa pia lazima irudishwe. Kwa hivyo sababu hizo zote zikiwa pale, sababu moja iwe yoyote inaweza kuwa utovu wa nidhamu, ama vile Bwana Nkaissery anasema tumekuwa na uchunguzi fulani na uchunguzi huo unahusu mambo kadhaa, na tunaona ni vizuri tuibebe silaha hiyo upande huu, kisha tukimaliza tutairegesha. Kwa sababu yote ile, anayefaa kuwasiliana na mwenye bunduki officially katika barua ni Chief Licensing Officer. Na mimi nakuhakikishia kabisa mwenzangu, kama Bwana Joho anang'ang'ana na uamuzi wa Chief Licensing Officer, atakuwa ni kama kuipiga teke ama kupiga teke msumari uliopo kwenye ukuta. Anaumia sio msumari, ni wewe. Kama ameandikiwa barua kutoka kwa Chief Licensing inasema rudisha hiyo bunduki, labda mahakama ingilie, lakini kulingana na license na Firearms Act ana budi licha kurudisha hiyo bunduki, kisha process ya kureapply ama kupinga uamuzi huo upelekwe kwenye hiyo bodi ambayo mwenzangu ametaja.
Naam.
Lakini barua hiyo ukishaipokea na upewe makataa, ni lazima utii, na nasema ni lazima kulingana na hiyo act.
Kwa hivyo bodi inapoamua kwamba unapaswa kurudisha hiyo bunduki, unapewa nafasi kuelezwa labda sababu za ni kwa nini unatakiwa kurudisha hiyo bunduki, ama wanaamua tu kwanza kisha sababu zinatolewa baadaye? Huwa ni
Inaweza kutegemea, anaweza kuziandika pale ama akakwambia kwa sababu fulani ambazo bado tunazichunguza, tunakuomba urudishe silaha hiyo kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu. Mwenzangu hapa uelewe kwamba Chief Licensing Officer ni mtu Kwa mambo haya ya bunduki ni mtu almost omnipotent. Manake hata hawa wanaouza hizi bunduki kulingana na act, anafaa chief licensing akae na funguo za strong room, original key ya strong room ya dealers wote wa hizo bunduki, iwe ni Kenya Bunduki, iwe ni whichever. Hata ukifungua yako wewe utasarenda original key ya strong room, anaweza hata kuzikuja hizo zote ulizoziweka store yako wakati wowote. Kwa hivyo Bwana Joho, kwa hali hii mimi namuomba kabisa kama Mkenya mtiifu, kiongozi wa taifa hili angeongoza kutoka mbele, ili tunasema leading from the front, aregeshe bunduki hiyo, kisha mambo hayo tuyafuate kutoka hapo. Kama sio hivyo, basi watch this space.
Labda ni mwagize mwelekezi wangu atuchezee kauli ya Nkaissery kuhusiana na umiliki wa bunduki hasa katika kisa hiki ambacho tunashuhudia kwa sasa nchini. Je, anayemiliki bunduki haswa ni nani? Ni yule ambaye yuko nayo mkononi au ni serikali? Tupate kauli hiyo.
Atii sheria, arudishe bunduki. Bunduki alinunua na pesa yake, lakini bunduki ni ya serikali. Wacha nieleze wananchi wote wa Kenya, you buy the gun, but the gun belongs to the government. Pesa ndio unatumia tu, si napatia wewe license. You actually buying the license to own the gun. The day we want to take away the gun, we will take the gun and not refund you the money. Kwa hivyo you be careful, either you buy the gun and siku ile utafanya maovu, serikali itachukua hiyo bunduki. I want to be very clear on this so that watu wasianze kukimbia kukimbia hapa na pale. And I'm warning Waititu, kama ako na bunduki, he should be ready. His gun is the next to go. And I'm going to ask the IG a check kama Waititu ako na bunduki, bunduki yake ichukuliwe kuanzia Monday, because anaweza kuja kupiga mimi.
Umesikia kwamba unatumia pesa zako kununua bunduki, lakini bunduki inamilikiwa na serikali. Labda tuanze kwa kuuliza bunduki zinapatikana wapi? Wewe ulitoa bunduki yako wapi? Ulinunua ama ulipewa na serikali?
Kinachofanyika ni serikali ukupa leseni, unapewa leseni tu. Na mali ingine leseni ni kitabu, lakini pia inakuja na kitu kidogo, wacha kuimulika. Kisha leseni hiyo unabeba unaenda kwenye yule anayeuza bunduki, na kunazo zile kampuni ambazo zimepewa pia leseni na serikali kuuza bunduki. So kunazo Nairobi najua kama 4 hivi. So nilienda kwa moja wapo wa hizo, ukaonyesha nimepewa leseni, maombi yangu ya kumiliki bunduki yamekubalika, sasa nyinyi nipeni. Wanakuonyesha zote hizo. Nkaissery amesema pesa ni yako, so itategemea size ya pesa yako. Kunazo za pesa ndogo na pesa nyingi kulingana na uwezo wako mwenyewe. Ile ya bei ya chini sana ni kama 1,000, I mean 150,000, 150,000 kwenda juu hivyo. Sasa wewe unachagua ile ambayo unayoweza, kama tunavyosema, kulingana na nguvu zako.
Kwa hivyo pale ambapo unapewa leseni ndiko unanunua hiyo bunduki.
No, leseni unapewa na chief licensing
Na serikali
Alafu unaenda kununua
kwa serikali, unaenda kwa private dealer.
kwa maduka
kwa maduka ya binafsi.
Sasa ukienda kwa maduka, wale wanaokuuzia wanaandika kwenye hicho kitabu ni bunduki gani umenunua, na wanapiga muhuri wao kwamba ni wao waliokuuzia, na wanaandika hapo umenunua risasi ngapi, umenunua bunduki gani, series yake.
watadai waone.
Kisha hiyo firearm inaandikwa kwenye kadi ya kubeba ndogo kama hii, ambayo hii sasa ndio utakuwa ukitumia wakati wote umeingia hotelini, kwenye magari, ukiulizwa swali unaonyesha hii kwamba wewe umeruhusiwa na serikali kubeba, na iko na crown ya serikali pale, na imeandikwa ni type gani ya bunduki umeibeba, kwa sababu wataweza kuangalia wajue basi hii type umebeba na ile imeandikwa sio moja.
Naam. Naam.
Manake hawataki jambo litokee pale kisha ulioitumia sio ile uliandika kwenye kitabu. Kwa hivyo itasemekana sio, ballistics ikifanyika ama forensics ikifanyika itasemekana ile iliyotumika sio ile uliandika pale. Kwa hivyo lazima yule anayekukagua kwenye hoteli ama pahala pengine hakikisha kwamba ile umeandikiwa ndio hiyo umeonyesha pale.
Naam. Naam.